Wasalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Baraka zangu kwamba wewe ni mzima wa afya. Bwana amekupa neema na kibali asubuhi ya leo kuiona, mchana wa leo kuwa hai. Hivyo niyo sababu ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa kuwa amekupa neema na rehema kuwepo mchana wa leo. Karibu tujifunze wote somo hili ambalo tunaendelea nalo. Kabla ya yote tumshukuru Mungu, kisha tuendelee na yanayofuata mbele. Mtakatifu uliye juu mbinguni, na kushukuru kwa wema wako na fadhili. Karibu Bwana, asante kwa kutupa neema kuiona siku ya leo, saa hii, dakika hii. Haikuwa rahisi, lakini Bwana umetubariki, umetutia nguvu, umetufunika kwa damu yako. Asante kwa mchana wote Bwana, umetulinda, umetuwezesha kwa neema na rehema. Wewe ni wa baraka, ni wa mamlaka na muujiza. Roho wako Mtakatifu asituondokee, bali ukae utupe wa kweli wa kukaa nasi, tujifunze kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kialika ulinzi kutoka mbinguni kwa kila jambo litakalofanyika, ujitolee utukufu wewe Bwana. Asante kwa kuwa ni mwanzo na mwisho, hakuna fananishwaye na wewe, katika jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Karibu katika somo ambalo tunaendelea nalo linalosema vitasa saba vilivyojaa ghadhabu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni somo ambalo tunajifunza. Tukijua mwanzo tulianza na somo la kwanza, sehemu ya kwanza ambapo tulipata kuelewa vitasa saba viliendaje, malaika wa kwanza, malaika wa pili na malaika wa tatu hadi wa nne, wa tano na malaika wa sita, ambapo tunaona leo malaika wa saba tunakwenda kujifunza alimimina kitasa chake sehemu gani na ni yapi yaliyoandikiwa na yaliyotokea baada ya kitasa. Niombe uambatane nami katika yote, kwa kuwa Bwana amenitia mafuta na amenipa neema na rehema kuwepo katika kuongoza na kufundisha yale ambayo Mungu atanipa kibali machoni pake. Karibu sana. Niombe msomaji unisomee wa Ufunuo wa Yohana sura ya 16 mstari wa 19 hadi 21. Karibu.
Mstari wa 17. Na huyo wa saba akakimimina kitasa chake juu ya anga.
Mstari wa 17 inasema, na huyo wa saba akakimimina kitasa chake juu ya anga.
Sauti kuu ikatoka katika hekalu,
Sauti kuu ikatoka katika hekalu,
katika kile kiti cha enzi,
katika kile kiti cha enzi,
ikasema, imekwisha kuwa.
ikasema, imekwisha kuwa.
18. Pakawa na umeme na sauti na radi.
Baada ya kusema imekwisha kuwa, pakawa na umeme na radi,
Na palikuwa na tetemeko la nchi kubwa,
likatokea tetemeko katika nchi kubwa,
ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa namna ile,
ambao tangu wanadamu kuwako juu ya nchi halikuwahi kutokea hilo tetemeko.
jinsi lilivyokuwa
Jinsi lilivyokuwa
kubwa tetemeko hilo.
kuwa tetemeko hilo.
19. Na mji ule mkuu ukagawanyikana mafungu matatu,
Na mji ule mkuu ukagawanyika mafungu matatu,
na miji ya mataifa ikaanguka,
miji mikubwa ikaanguka ya mataifa,
na Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu,
na ule mji wa Babeli ukakumbukwa mbele ya Mungu,
kupewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake.
kupewa kikombe cha mvinyo cha ghadhabu ya hasira ya Mungu.
20. Kila kisiwa kikakimbia,
Kila kisiwa kiliondoka maeneo hayo,
wala milima haikuonekana tena.
wala milima haikuweza kupatikana tena.
21. Mvua ya mawe kubwa sana
Mvua ya mawe kubwa sana
ya Mawe mazito kama talanta
Ya mawe mazito kama talanta
ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu.
ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu.
Wanadamu wakamtukana Mungu kwa sababu ya lile pigo la mvua ya mawe,
Wanadamu wakamtukana Mungu kwa sababu ya lile pigo la mvua ya mawe,
kwa maana pigo lake ni kubwa mno.
kwa maana pigo lake ni kubwa mno. Bwana asifiwe sana. Wanadamu wanakufuru Mungu baada ya pigo la yule malaika aliyemwaga kitasa juu ya anga. Kiti cha enzi kikatamka, imekwisha kuwa. Miungurumo ikatoka mikali, radi za mawe zikasema. Lakini wanadamu bado hawakukiri, wakaingia katika mafundisho magumu, wakaanza kumtukana Mungu, wakaanza kumwona Mungu hafai kwa sababu ya mapigo yaliyowapata. Bwana sifiwe sana. Ukisoma nyakati ya mapigo ya Farao, wanadamu hawakukiri, Farao hakukiri, moyo wako kama mgumu, wakaendelea kupokea mapigo ambayo yaliwajeruhi, yakawaangamiza, mpaka walipofika hatua akasema wakaangamizwa, majeshi yakafutwa kwa uso wa dunia, kwa sababu mioyo yao ilikuwa migumu, moyo wa Farao kama mgumu. Na ndio mambo yaliyotokea hapa. Mapigo yalikuwa makubwa, mapigo yalikuwa magumu, wanadamu hawakuweza kukiri, wanadamu waliona hapana, wakamtukana Mungu, wakakufuru Mungu, ambao ndiyo leo tunayoyaona yanatokea. Wanadamu wanashindwa kukiri, wanadamu wanashindwa kutengeneza, wanadamu wanashindwa kutafuta wokovu, wanaamua kumkufuru Mungu kwa kumtukana. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, ni lazima tufike hatua, lazima tuione kesho inafananaje. Lazima ukubali ili vitasa saba hivi vilivyojaa ghadhabu ya Mungu visikuangukie. Lazima ukubali kutubu, lazima ukubali kushuka, lazima ukubali kutengeneza ili usimame katika misingi ya kiroho, ili usimame katika misingi ya wokovu, ili uweze kutembea na Bwana. Ni lazima ukubali Mungu akuongoze. Bwana asifiwe sana. Bwana pewe sifa, wana wa Mungu. Ninawaita jioni mchana wa leo, mkumbuke Mungu, ghadhabu isije ikakuangukia. Usione mapigo yanatokea, pengine yanaturudisha kwenye matengenezo, yanatuambia tutengeneze, yanatuambia tuwe safi ili tuweze kufika mbinguni salama. Ufunuo wa Yohana sura ya 2, sura ya 3 na mstari wake wa 14 hadi 22. Sura ile ya 3, Ufunuo wa Yohana mstari wa 14 na 22. Neno la Mungu linasemaje?
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika:
Na kwa malaika walioko katika kanisa la Laodikia andika.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina,
Haya ndiyo anayeandika yeye aliye Amina,
shahidi aliye mwaminifu na wa kweli,
shahidi aliye mwaminifu na wa kweli,
mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
15. Nayajua matendo yako,
Ninayajua matendo yako,
ya kuwa hu baridi wala hu moto.
ya kuwa wewe hauko baridi wala hauwa moto.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au wa moto.
16. Basi kwa sababu una uvuguvugu,
Lakini kwa sababu una uvuguvugu,
wala hu baridi wala moto,
wala si wa baridi wala wa moto,
nitakutapika utoke katika kinywa changu.
neno la Mungu linasema nitakutapika kwa sababu ya matendo yako, kwa sababu ya maovu, kwa sababu hueleweki, husomeki, huangalii ukoje. Anasema Mungu, si wa baridi, si wa moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
17. Kwa kuwa wasema,
Kwa kuwa unasema
mimi ni tajiri, nimejitajirisha,
mimi ni tajiri na nimejitajirisha,
wala sina haja ya kitu.
wala sina haja ya kitu,
Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge
nawe hujui ya kuwa wewe ni mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. 18. Nakupa Tajiri,
upate kuwa tajiri,
na mavazi meupe upate kuvaa,
na mavazi meupe upate kuvaa,
aibu ya uchi wako isionekane,
aibu ya uchi wako isionekane,
na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
19. Wote niwapendao mimi nawakemea
Wote ninaowapenda mimi ninawakemea na kuwarudia.
na kuwarudia. Basi uwe na bidii ukatubu.
Basi uwe na bidii na ukatubu.
20. Tazama nasimama mlangoni nabisha.
Tazama, nimesimama mlangoni nabisha.
Mtu akiisikia sauti yangu na akafungua mlango,
Mtu asikiapo sauti yangu na akafungua mlango,
nitaingia kwake nami nitakula pamoja naye,
nitaingia kwake nami nitakula pamoja naye,
na yeye pamoja nami.
naye pamoja nami.
21. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja katika kiti changu cha enzi,
Yeye ashindaye nitampa kuketi nami pamoja katika kiti changu cha enzi,
kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
kama mimi nilivyoshinda pamoja na Baba yangu nikaketi katika kiti cha enzi.
22. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambaye Roho ayaambia makanisa. Mtu wa Mungu, liko neno linasema leo tunamaliza vitasa saba. Vinakufunza nini? Kuna watu si wa baridi, si wa moto. Kwa shetani wapo, kwa Mungu wapo. Unaenda wapi? Neno la Mungu nasema nitakutapika. Mchana wa leo Bwana anasema usiposikia neno, ndio maana amerudi kusema mimi ninawakemea na kuwarudia. Basi tubu. Sikiliza, usiposimama katika misingi ukaonekana kuwa wa moto au wa baridi kabisa, Bwana anasema wewe ni wa uvuguvugu, wala sio wa baridi, sio wa moto, nitakutapika. Ole wako. Kanisa, neno hili unaambiwa maneno ya Mungu mchana wa leo. Usipokiri, usipotengeneza, Bwana anakwenda kukutapika, wala hutopata uwezo. Anasema nunua dhahabu kwake iliyochomwa ili upate kuwa tajiri, na hiyo dawa ya macho upate kuona, maana ni kipofu unapapasa papasa. Ndio maana neno la Mungu nasema usikae katika ubaridi, katika uvuguvugu, ukae ubaridi au moto kabisa, maana unatangatanga, hueleweki, umekuwa kama kinyonga anayejibadilisha. Leo ni wa hivi, leo ni wa vile, leo kwa shetani, leo unamtafuta Mungu, leo uzinzi, leo unataka kusaliwa sala ya toba, leo uombea, leo unataka kumwona Mungu umkimbilie. Mungu anasema atakutapika utoke katika kinywa chake. Usipotengeneza, usipokubali kuwa wa moto, ni lazima utatapikwa. Naye anasema ninawakemea na ninawarudia. Naye anayeshinda atapata kumpa mavazi. Anasema nunua mavazi meupe, nunua dhahabu kwake iliyochomwa. Usiende kununua makerembe, usinunue magwangara, usinunue za kuchoma, nunua kwa Bwana. Ndipo kuna uzima, ndipo kuna mamlaka, ndipo kuna nguvu, ndipo kuna afya. Kembelea kwa Bwana, acha kukimbilia ulanga wa dhahabu. Nunua dhahabu kwa Bwana iliyochomwa, nunua. Anasema na mavazi meupe utavikwa. Yako mavazi umesubiri kuvikwa, usiatie uchafu. Mtu wa Mungu, sikiliza neno hili ambaye Roho anaambia makanisa ya leo. Roho anasema na makanisa haya, Roho anasema na kanisa la leo, Roho anasema nawe Mkristo wa Mlima Majibu, Roho anasema nawe Mkristo unayesali, Roho anasema nawe mtu unayeomba, Roho anasema nawe mtu unayeanza. Acha kutangatanga, acha kukimbilia huku na kule, mtafute Mungu, mkembelee Mungu ili Bwana akusaidie. Mchana wa leo ninatamani kumwambia Mungu aseme nawe. Bwana akubariki, Bwana atembee nawe, akulinde, akuvushe na akuinue, akutunze kwa viwango vya tofauti. Ninatamani masomo haya tumeishia hapa, Asante kwa uliyeanza mwanzo hadi mwisho. Ubarikiwe na Bwana wewe uliyekusimamia kuyajifunza. Hata kama kuna wengine wanahitaji, basi haya yote masomo kuanzia mwanzo la kwanza hadi la mwisho yatawekwa YouTube, utayafuatilia kwa inavyotakiwa. Ukiyahitaji pale utayapata yote na Bwana atakubariki. Baba, ninakushukuru kwa sababu wa muda wote ulinipa neno hili kulifundisha kadri ulivyoweza kunifunulia. Ninaomba Yesu kabariki watumishi wako, uwafundishe mafundisho yote na mafunzo yote, uwasimamie kuanzia mwanzo hadi mwisho. Yesu, wewe ni Mungu wa neema na rehema, unastahili kuabudiwa. Acha nikutukuze mbinguni na duniani, wastahili sifa Baba. Hakuna aliye kama wewe. Muda unaponyamaza juu ya masomo haya, naomba usinyamaze mioyoni mwao, uendelee kuwafundisha na kuwafunulia ya kweli wayatambue. Asante Mesia, kwa kuwa ni mwema, ni Mungu wa baraka na Mungu mwenye nguvu. Asante kwa Bwana unatenda, uwepo na mamlaka yako Yesu tena kusimama. Sifa na utukufu vikurudie wewe Yesu, unayestahili sifa na heshima. Kuabudiwa mbinguni na duniani, unaweza na unatosha. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu zaidi yako. Asante Bwana, kwa maana mimi nimefanya ulivyoniagiza na wanao watakwenda kujifunza sasa na mapenzi yako. Lihimidiwe jina lako, nikiamini Bwana